Hitimisho la tukio kubwa la mziki wa dansi limetamatika hapa Gwambina Lounge ambako zamani TCC Chang'ombe, na mgeni maalum ni mzee wetu Meya baba yetu alikuwepo hapa Kumbi la Moto, na yeye ndo ametoa tuzo ya mwisho ilienda kwa Nyoshi El Saadat kama msanii bora wa kiume. Ana nini la kusema, namna ambavyo ameliona tukio na nini ambacho anaweza kuzungumza kwa jumla? Karibu sana mzee wangu.
Asante, ni shukuru, lakini kwanza nimpongeze ndugu yangu Bernard James kwa kuweza kuandaa hizi tunzo na kunialika. Kwa hiyo nimpongeze sana kwa hilo. Lakini la pili niwapongeze washiriki wote ambao wameweza kuchukua tunzo. Lakini kwa sisi wa Tanzania tuna kitu cha kujifunza kwa wanamuziki wetu. La ukiangalia kama huyo aliochukua tuzo tatu ni mgeni, ni Mkongo, lakini ameonyesha kabisa kwamba tasnia ya muziki ni ya kwao. Kwa hiyo na sisi inakuwa kama ni chachu kwa mwakani tuweze kufanya vizuri. Na tumepata bahati kupata kwamba rais ambaye anapenda sana michezo, Dr. Samia Suluhu Hassan, na ni mtu wa burudani. Kwa hiyo tumtumie hiki kipindi chake cha miaka 5 ijayo, anaweza akaifikisha mahali tasnia hii ya muziki. Kwa hiyo namuombea sana Mheshimiwa Rais kwa hiyo.
Kwa nafasi ya upekee mziki wa dansi miaka 6 tamasha lafanyika hapa chini ya kijana mzalendo kabisa Mtanzania ameamua kupigania mziki wa dansi. Mnaonaje sasa kwa miaka mbele kumpa nguvu angalau tuzo itoke eneo hili iende kwenye makumbi ambazo angalau zitakuwa zinafanana na hadhi ya mziki wa dansi ambao una historia tangu uhuru nchi yetu?
Asante, umeniuliza swali zuri. Mimi ni mara ya kwanza kushiriki, lakini kwa namsikia kwa kupitia kakangu Msumari, na ndio maana alivyonialika nikasema haraka nije. Na sisi kama serikali tuna support juhudi ambazo anazozifanya, na niombe wadau wengine waige mfano kama wake ambao anaufanya, kwa sababu hizi tuzo zinaleta hamasa, lakini zinazifanya bendi, zinawafanya wanamuziki wajipange kwa mwakani. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa mwakani Mungu akitupa uhai, tutaliandaa mapema kushirikiana naye, tujue tutafuta wadau gani wa kuweza kumsaidia, lakini sisi kwa upande wetu kama halmashauri tutahitaji tumsupport, na ndio maana katika shughuli ya leo nikasema nimwalike afisa utamaduni wangu kwa lengo kwanza amuone, lakini aone umuhimu wa hizi tuzo, maanake atakapokuja sasa na andiko lake la kuomba support inakuwa kwetu sisi ni rahisi, kwa sababu maafisa watakuwa washamuona.
Wewe ni mtu wa burudani, mwanamichezo, mwanasiasa, kiongozi wetu. Mziki wa dansi una hali gani kwa Tanzania kwa sasa kwenye hii miaka ya karibuni?
Mimi ni binafsi ukiniuliza nitampongeza sana kakangu Msumari, kwa sababu kipindi cha nyuma mziki wa dansi ulikuwa tayari ushaanza kupotea, lakini hivi sasa mziki wa dansi umekuja juu sana. Kwa mfano ukiangalia bendi zetu kongwe hizi, mfano mimi na tukio langu la kusherekea ushindi ambao umekipata Chama cha Mapinduzi wa kushinda mitaa takriban 159. Lakini ukiangalia ratiba za bendi kila ninavyopanga wanasema bwana mzee tuna mialiko, tuna mikataba. Maana yake nini? Mziki umeweza kukua sana. Na nikamuuliza kakangu Msumari, vipi kwa watu kuu unavyoona, je, tunaweza tukawapata kiurahisi kuweza kunogesha tamasha letu? Jibu ambalo alonipa naambia nao wako busy sana. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba mziki wa dansi umekwenda juu sana. Kwa hiyo nimpongeze sana kakangu Bernard namna alivyowekeza kwa hizi tunzo, zitaleta hamasa sana na kunyanyua mziki wa dansi hivi sasa.
Usiku huu kija ndugu yangu kiongozi amezungumza neno moja tu, sekunde 30 kiongozi akapumzike.
Mimi kama mkurugenzi wa Cheza Kidansi Entertainment, lakini pia ni mwanahabari pia mkongwe toka mwaka 2005 mpaka leo nipo. Lakini niseme tu kwamba alichokisema ni sahihi na kiunga mkono. Muziki wa dansi unakosa kitu kimoja tu, unakosa promotion. Lakini cha pili unakosa udhamini. Udhamini, zamani makampuni ya vinywaji, makampuni ya mawasiliano yalikuwa yanawekeza sana. Hata serikali kupitia mashirika mbalimbali ya umma ilikuwa ina bendi zake. Unakumbuka kipindi kile Nuta, unakumbuka kipindi kile DDC, unakumbuka kipindi kile bendi kadhaa. Lakini hilo kwa sasa hivi halina nguvu sana. Kwa hiyo tulichokuwa tunakiomba pia ni kwamba wajitokeze wadau wengi wadhamini muziki wa dance. Mimi nimefanya hivyo na tamasha pia la usiku wa Afya Dance. Wasini support mimi tu au tuzo hizi, hapana. Yaani industry nzima au sekta nzima ya muziki wa dance inahitaji supporters wengi. Kwa mfano Kongo kuna makampuni makubwa sana ya vinywaji yana support sana. Unaweza ukashangaa mtu ana mkataba wa mwaka mzima wa kampuni fulani la kinywaji. Why not Tanzania? Kwa hiyo na uhakika miaka hii 63 ya uhuru ambayo tunasherehekea heshima kubwa sana ya muziki wa dansi na pia hadhi kubwa ya muziki wa dansi, basi iwe kichocheo cha wadau mbalimbali kuwekeza na kuweza kusupport muziki wa dansi ukue zaidi.
Asante mzee wangu.
Yeah.
Lolote mkwache.
Mimi nashukuru kwa mahojiano mazuri, lakini nimpongeze sana mkurugenzi wa Cheza Kidansi, maana yake tutaenda kumsupport kwa sababu uzuri wa mziki wa dansi nyimbo zake zinaishi.
Tofautisha na singeli ndani ya miezi miwili mitatu imepotea. Kwa hiyo tukupongeze sana brother kwa hilo. Na sisi kama serikali tuko bega bega na wewe kuhakikisha tunakusupport ili kuweza kufika mbali zaidi.
Si navunja protocol, nimeomba Msumari aseme neno.
Uvunje.
Sivunji protocol.
Huyu ni kaka mkubwa bwana.
Sawa, sawa. Kiongozi, tukio limekamilika na Mheshimiwa Meya amezungumza, kijana wenu amezungumza. Sasa kwa nafasi yako una nini cha kusema kuhusiana na yote yaliyozungumzwa hapa?
Kikubwa mimi nasema ni jitihada kama tulivyojieleza pale jukwani kwamba hizi tuzo za miaka 6 na wengi tulishiriki kutia mikono yetu, lakini leo hii tunafarijika, imeanza kuwa na hamasa kubwa. Alafu la pili, serikali leo hii unaiona serikali tunayo hapa, na naamini tukifanya bidii kwa awamu ya 6 ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan tunayemuona alivyojipambanua ni kufanya juhudi tu, na hata hili jambo la leo tumelifanya hili, naamini tukiliandaa vizuri andiko litamfikia na atalitolea maamuzi. Lakini nafurahi kwamba viongozi wa serikali kama hawa ni kiunganisho chetu wananchi. Kwa hiyo na sisi tutaheshimu kwamba tutakapokaa na Bernard na watu wengine katika industry yetu, tutapita mikononi mwao hawa ili wapate kutusukuma mbele. Kwa kweli udhamini unahitajika kuzisupport bendi zote, kwa sababu kuendesha mabendi ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo fedha inahitajika. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunasema kwamba tukae sisi na wanamuziki wakubali na management zao, tutashirikiana. Huyu mwandaji anachokoza tu, lakini naamini sisi wenyewe tumethubutu, tukithubutu naamini kabisa tutafanikiwa.